Kama kawaida tulivyokuwa mwanzoni. Wale hawana kosa lolote, mwenye kosa ndo tumefanikisha ameenda kwenye vyombo vya ulinzi kule, lakini hawa waliobaki hawana tatizo lolote, tunaendelea kuwa pamoja miaka yote.
Naona ziko mbali na mwenzangu kwa sababu familia ya yeye inasoma, ya yule shemeji yangu ambaye amefungwa. Dada yangu kwa muda ambao nyinyi mnafifika pale kwa hapa. Na ni dada yangu wa mimi kiukoo. Nimemwambia usiwe na wasiwasi, na shuleni nimeenda, sekondari nimeenda, sema sisi ndio tutabeba msalaba huu kwa sababu ni familia ya kwetu. Mharibifu ni mtu mmoja, na wao tuko pamoja, dada zake wa yule jamaa aliyofungwa wanasema tunashukuru. Sasa sisi wenyewe angetufanyia mbaya kwa sababu kitendo alichokitenda sio kizuri. Na mimi naona tuko mbali na ndugu zetu. Mimi nashukuru sana.
Asante sana.